Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Asante sana. Mheshimiwa Simon Songe Lusengekile atafuatiwa na Mheshimiwa Kasalali Emmanuel Mageni. Tutamalizia na Mheshimiwa Conchesta Rwamlaza.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi nami nichangie taarifa ya kamati zetu zote tatu. Mheshimiwa Spika, kitu ambacho nimejifunza kwa serikali kwa wakati huu kidogo sana, uandaaji wa hesabu umeongezeka, ufanisi. Kwa kweli tunawapongeza serikali kwa kuongeza ufanisi katika swala zima la uandaaji wa hesabu. Ila pamoja na hayo, Mheshimiwa Spika, kuna changamoto ambazo zimeonekana na bahati nzuri kamati zetu zimetoa hapa. Mimi nitachangia maeneo matatu. Eneo la kwanza ni eneo la mfuko wa pembejeo, limesemwa na kamati ya PAC, lakini pia Mheshimiwa Spika limesemwa na kamati ya PIC. Mheshimiwa Spika, haiwezekani kwa akili ya kawaida, haiwezekani kabisa mnakopesha bilioni 26 halafu katika zile bilioni 26 bilioni 21 zinakuwa na indication ya kutokukusanyika. Hii Mheshimiwa Spika haiwezekani. Mheshimiwa Spika, mimi naona hapa ufanisi wakati wa utoaji wa mikopo hii haukuwa vizuri, kwa sababu kama tungefanya due diligence vizuri katika utoaji wa mikopo hii isingewezekana leo tunazungumza bilioni 21 ni mikopo chechefu, yani NPL. Tunaweza kuzungumza mikopo imetoa bilioni 26, katika zile bilioni 26 bilioni 21 hazikusanyiki. Hii haiwezekani. Nimeona kamati ya PIC wametoa pendekezo la kufuta mikopo hii. Mimi Mheshimiwa Spika nitakuwa wa mwisho kukubaliana na hili. Watu hawezi kukopeshwa bilioni 21 halafu leo tupitishe tufute eti tu light off kwenye vitabu vya hesabu fedha za serikali ziwe zimekufa kiasi hicho. Haiwezekani tufanye swala kama hilo. Watu waliokopeshwa wafuatiliwe, fedha zetu za serikali zirudi, wakopeshwe watu wengine. Kwa mfano Mheshimiwa Spika, 2003 mpaka 2017 kuna mabenki yalikopeshwa zaidi ya milioni 800 yakafungwa na mikopo hii ikafia huko huko. Mfano kulikuwa na benki inaitwa Kagera Cooperative Bank ilikopeshwa milioni 294. Kulikuwa na benki inaitwa Mbinga Community Bank ilikopeshwa milioni 286. Kulikuwa na benki inaitwa Meru Community Bank ilikopeshwa milioni 150. Kulikuwa na benki inaitwa Njombe Community Bank ilikopeshwa bilioni 76. Lakini hawa wote hawakurejesha fedha hizi. Lakini pamoja na hayo, nini kifanyike? Leo hatuwezi kupitisha eti tufute madeni haya. Hapana, Mheshimiwa Spika, maafisa masuhuri wahakikishe fedha hizi za walipa kodi, fedha hizi za nchi yetu ya Tanzania zinarejeshwa ili watu wengine waweze kukopeshwa. Benchmark ya mikopo inasema mikopo chechefu walau iwe 5%. Yaani mikopo ambayo inaweza isikusanyike walau iwe 5%, lakini kwa mfuko pembejeo ni 81%. Sasa 81% na sisi tuunge mkono eti tu write off kwenye vitabu vyao vya hesabu. Mheshimiwa Spika, haiwezekani. Tunaomba sasa wizara pamoja na mfuko wetu wa pembejeo wahakikishe fedha hizi zinarejeshwa, lakini pia wafanye due diligence wakati wanatoa mikopo kwa Watanzania. Inawezekana wanatoa mikopo halafu wanaenda kuzichukua zile fedha, halafu waliopewa wanashindwa kurejesha, na tunafika kwenye hali ambayo leo tumefika. Mheshimiwa Spika, lakini pia lazima tuimarishe mfumo wa ndani wa ukusanyaji. Tulipowahoja watu walisema mfumo wa ndani wa ukusanyaji wa hizi fedha sio mzuri, lakini pia wanasema staff ni watu wachache. Sasa kama staff ni watu wachache, inakuja tunakopesha. Kwa hiyo tunakopesha alafu tunakuja kusakizia eti hatuna watu wa kufuatilia hiyo mikopo. Kweli? Haiwezekani. Ni lazima tuhurumie fedha za walipa kodi, ni lazima tuhurumie fedha anazotupatia mama yetu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan. Analeta fedha nyingi, lazima sisi tuwe mifano ya watu ambao tunakusanya fedha hizi kusudi ziweze kuzunguka kwenye maeneo yetu. Mheshimiwa Spika, Eneo la pili ni eneo la Tan Oil, shirika letu la mafuta. Hapa sasa ndo kuna issue. Mheshimiwa Spika, kilichofanyika nini hapa? Tumepata hasara ya bilioni 7 na milioni 800. Hasara hii imetokana na nini, Mheshimiwa Spika? Hasara hii imetokana na watendaji kujichukulia uamuzi ambao hauko katika kanuni ambazo zinawaongoza. Kanuni zinataka uuze kwa bei hii, lakini wao wanajichukulia maamuzi yao binafsi kupunguza bei ya mafuta kwa lita ambayo haiko kwa kanuni. Pale Tan Oil wana kanuni ya kwamba ile margin wanaweza kupunguza kwa 30%, lakini imefika sehemu mpaka wanapunguza zaidi kwa shilingi 78 mpaka kutupelekea kupata hasara ya bilioni 7.8. Tulipowauliza walipata wapi kibali, hawana kibali. Waziri wa nishati hakuwapa kibali, TPDC hakuwapa kibali, wakajichukulia tu wenyewe, bodi haikuruhusu, lakini wao wakaamua tu kupunguza bei ya mafuta. Haiwezekani. Implication yake ni nini? Implication yake hii kwa wale ambao sasa ni wanawauzia mafuta, wanawauzia kwa kuwapunguzia kwa sababu wao wameamua, halafu wanatuzunguka, wanaenda kuchukua cha juu, business as usual. Mheshimiwa Spika, lazima tuangalie hili. Bahati nzuri Waziri wa nishati yuko hapa, niombe akaanze na hili. Ni lazima Mheshimiwa Spika tukubaliane na pendekezo la kamati, mkaguzi mkuu akafanye ukaguzi wa kiuchunguzi, yani forensic audit, kuona wale wote waliosababisha hasara kwa taifa ya bilioni 7.8 wachukuliwe hatua za kinidhamu. Bila hivyo, Mheshimiwa Spika, tutakuwa tunapeleka fedha, tunafanya biashara, lakini hatupati faida. Tunafanyeje sasa? Tunakuwaje na kampuni ambayo leo imetuingiza hasara ya bilioni 7.8 halafu bado ipo? Haiwezekani. Lazima tuchukue maamuzi ya kuwasaidia Watanzania. Lakini Mheshimiwa Spika, eneo la tatu la mwisho, kampuni ya mbolea. Yaani hawa watu wanafanya biashara ya mbolea. Katika mwaka ambao tunauzungumza 2021/22, Mheshimiwa Spika, serikali ilipeleka ruzuku kwa kampuni ya mbolea ya bilioni 10 kwa ajili ya kulipa mishahara pamoja na operating expenses. Lakini katika biashara waliofanya hawakufanya biashara yoyote, wakapata sales sifuri. Yaani tumepeleka fedha, watu wamekaa ofisini, wamelipwa mishahara bilioni 10.2, mishahara imelipwa kwa watu, matumizi ya mafuta tumewapa. Sasa walikuwa wanafanya nini? Yaani sales ni sifuri. Wanafanya kwa nini? Si tuwapeleke wakafanya kazi nyingine. Tuwapeleke hata Busegoko wakatusaidia kazi nyingine. Kwa Mheshimiwa Spika, tuyaangalie maeneo haya. Hatuwezi tukawa tunapeleka fedha serikali, tunalipa watu mishahara, alafu wanasoma magazeti. Haiwezekani. Ni lazima mishahara ilete tija kwa taifa. Sisi wahasibu tunaita this is nugatory expenditure. You incur some expenditure that cannot generate any benefit. Ndo hawa mbolea tumegharimika bilioni 10, hakuna walichotuingizia serikalini. Yupo mkurugenzi mkuu, yupo si afisa nini si wanaitwa afisa masoko, afisa sijui. Sasa hawa wanafanya kwa nini huko? Ni lazima kampuni ambazo tunazianzisha, Mheshimiwa Spika, ni lazima zilete tija, zilete matokeo kwa Watanzania. Kama kuna kampuni, kama kuna mfuko hauleti matokeo chanya kwa Watanzania, kama hauleti matokeo chanya kwa taifa, ni heri ufutwe kuliko kuendelea kutuingiza hasara bila sababu za msingi. Mfuko wa mbolea umetuingiza hasara bila sababu za msingi. Futeni, pelekeni wizarani, watagawa mbolea, kuliko kupeleka fedha bilioni 10.2 halafu mwisho wa siku hamna mapato ambayo tunapata kama nchi, hamna biashara wanayofanya. Tumewapa mafuta, tumewalipa posho, halafu kwenye hizi kuna posho nyingi karibu milioni 800. Tulipowauliza za nini, sio walikuwa wanafuatilia. Sasa unafuatilia nini wakati hakuna ulichouza? Mheshimiwa Spika, nimesikia kengele ya pili, Naomba kuunga mkono hoja, mapendekezo yote ya kamati yachukuliwe kama yalivyo. Forensic audit pale Tan Oil lazima ifanyike. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.